Tupo katika mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project JNHPP. Mradi wetu kama nilivyosema, kwa Kikinga wanasema installed capacity. Uwezo wake wa kuzalisha umeme ni megawati 2115. Tulianza kuujenga mradi huu mwaka 2019. Thamani yake ni shilingi trilioni 6.558. Shilingi trilioni 6 na bilioni 558 ndio thamani ya mradi huu. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, mradi huu umefikia asilimia 99.8. Tumebakiza asilimia 0.2 tukamilishe safari iliyodumu tangu mwaka 2019. Tukamilishe ndoto ya Watanzania iliyodumu kwa karne, kwa miongo na miongo, Watanzania wakisubiri kupata umeme kutoka bwawa la Nyerere kabla liliitwa Stiegler's Gorge. Sasa mradi huu tangu mwaka 2019 umepita katika awamu mbili. Hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli aliutekeleza kwa kiasi na mpaka na anaondoka duniani mradi ulikuwa umefikia asilimia 33. Lakini leo tunazungumza mradi ukiwa umefika asilimia 99. Kazi kubwa imefanyika hapa kwenye mradi. Pamefungwa mashine 9. Katika mashine 9, mashine 8 zimekamilika. Na katika hizo mashine 8 ambazo zimekamilika na zimewashwa na kuunganishwa kwenye grid ya taifa, tayari zimetuingizia umeme kwenye grid ya taifa kiasi cha megawati 1880. Kwa taarifa yenu wa Tanzania, hata leo tukiamua kutokuwasha mashine ya 9 ambayo na yenyewe ukamilishaji wake umefika asilimia 99, tayari mashine 8 tulizonazo zinazalisha umeme unaotutosheleza wa Tanzania kwa asilimia 100. Yaani hapo tukiamua kuzima mitambo mingine yote, mitambo yetu inayozalisha umeme kwa njia ya gesi, tunayo mitambo inayozalisha umeme kwa mafuta, tunayo mitambo inayozalisha umeme kwa jua, na tunaendelea kutengeneza kuandaa miradi mingine ya vyanzo vingine. Huu peke yake tayari kwenye grid ya taifa unaingiza megawati 1880 ambayo ndio mahitaji ya sasa ya umeme kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa tunashukuru sana kwa hili, na kwa kweli kwa ukubwa wa mradi huu ambao ni mkubwa sio tu kwa Tanzania na wala sio tu kwa Afrika Mashariki wala Afrika Mashariki na Kati wala Afrika, ni moja kati ya miradi mikubwa duniani. Kwa tuna kila sababu sisi wa Tanzania kusema tumeweza. Tumeweza, na tunamshukuru sana kiongozi wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira kubwa aliyoiweka ya kuhakikisha mradi huu unakamilika.